Kulikuwa na kizaazaa katika eneo la Transami, mtaa wa Embakasi hapa jijini Nairobi, baada ya wanawake wawili kuvuliwa nguo na kusazwa ama kuachwa uchi wa mnyama.
Kisa na maana, walikamatwa kwa madai kwamba walitaka kumuibia mwanamume mmoja ambaye waliandamana naye hadi nyumbani kwake jana usiku kwa ajili ya starehe, na inadaiwa walimtilia dawa bwana huyo akalala fofofo.
Bwana huyo basi aliamkia purukushani ambayo ilikuwa ikiendelea nyumbani kwake. Makinika basi ujionee malimwengu haya.
Ulikuwa msafara mrefu kwa wanawake wawili katika eneo la Transami Embakasi waliosindikizwa kwa mijeleji na kuchapwa fimbo wakiwa uchi, huku wakazi wa eneo hilo wakishangilia msafara huo. Wanawake hao walikuwa njiani kufikishwa katika kituo cha polisi eneo la AA baada ya kuhusika katika wizi. Yadaiwa wawili hao walimuibia bwana huyu usiku wa kuamkia leo baada ya kukutana naye kwenye baa, waliandamana naye hadi mtaa wa Kitindo kwa minajili ya starehe, lakini walipanga njama na kumtilia dawa ndani ya kinywaji na kumwacha hoi, alafu kumuibia hela na vyombo vya nyumbani.
They just took some strong drink. And from there, one came to the bed. After that, I don't know really what happened, because I just heard some noise this morning that my TV had been taken out.
And this is the cup he used to take tea with. So
Mpango wao haukufaulu. Mmoja wao alirudi nyuma pengine kuhakikisha kazi imekamilika, lakini akanaswa na majirani waliosikia purukushani hiyo
They were strangers. That's when the neighbors found them taking belongings. They wanted to know where they're getting them from. When they went to the room, they found the man of the room sleeping on bed, totally unconscious.
na kusababisha kichapo. Mkewe bwana huyu asemekana hayupo mjini, huishi mashambani. Wanawake hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Embakasi. Ni kisa ambacho kilizua mjadala miongoni mwa wakazi kwa pengine ni funzo kwa waume waliozoea kudowea hata kwa wasiowajua.
Wanaume tafadhali, mumeshaona lesson leo na muache kuleta wanawake wa nje kwa manyumba zenu.
I'm more clever than before. I've learned my lesson.
Agnes Penda, KTN Leo.